Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Shabiki wa Simba Sports Club amechangamka kwelikweli, kama ambavyo unamuona amechangamka kwelikweli. Labda ni kipi ambacho kinamfanya mpaka anachangamka kiasi hiki? Bana, mambo vipi kwanza?
Kama kawaida sana mzee.
Kama kawaida, sio kufahamu kwa majina sasa.
Ai bwana, naita semaji kula makumbusho ni si makumbusho yote mimi ndo msemaji wao.
Mwisho yote.
Yote hii makumbusho yote ukiuliza semaji wanakupeleka mpaka nyumbani.
Nini siri ya kuchangamka?
Kwa sababu furaha nayo, unajua siku zote mwenye mdomo mwache endelee kuwa na mdomo. Sawa? Na mwanaume siku zote ni kumpa furaha mke wake. Lakini sasa mke anapozidisha furaha inabidi umfundishe adabu, ndio kilichobaki. Na ndio maana leo nina furaha.
Na umeandaa kichwa.
Kichwa ninacho, kichwa changu kama alivyomwahidi ndugu yangu Baraka, nampa kichwa.
Unampa kichwa.
Namwahidi ndugu yangu Baraka, kichwa changu ninacho, kipo kwa ajili yako wewe tu.
Lakini kila ukijaribu kuitazama hii Yanga pengine matumaini yanakufa ya kuweza kufuta huo uteja, kwa sababu wamejidhatiti na wanahakikisha kwamba wanapiga kichwani tu na wanaendeleza walipoishia. Wanataka kuwasambaratisha, kwa maana watakapowasambaratisha siku ya kesho mwanze kufukuzana wenyewe kabla msimu haujaanza.
Kwanza kuna yule alikuwa anacheza cheza hivi. Unamkumbuka?
Shabalala Zimbwe Junior.
Sisi yule tumemuomba. Tumezungumza naye kwa makini kabisa, mdogo wetu, ili jambo usijiingize. Huu ugomvi utakuletea balaa, utajikuta uchezi tena mpaka msimu unaisha. Kwa sababu kitu ambacho tumekiandaa kuanzia kesho ni balaa moja zito sana ambalo wao wenyewe watajishangaa. Kauli mbiu ni moja, tuwarudishe kwenye akili zao timamu.
Kwani Yanga hawana akili?
Wamejitolea ufahamu. Hawajui kama GSM pale anafanya kazi bure. Hawajui kama GSM ana udhamini wa bure pale. Hawajui sijui yule mwita nani anokaa kwenye begi hapa, kwa nini hajakaa kwenye jezi za mashabiki? Hayupo, hawajui. Umeelewa? Kwa sababu gani? Hawana utimamu. Kwa sababu wanatufunga sisi, wanabeba kombe. Ndio kinachowafanya utimamu wao akili unachomoka. Sasa tunataka tuwarudishe kwenye akili zao timamu.
Pacome Peodoh Zouzoua na Clement Mzize waliowekwa akiba siku ya tamasha wawe fiti kamili gado kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 16 ambapo ndo siku ya kesho, na ndio wachezaji ambao mnaogopa zaidi pengine kuwekwa kwao akiba ilikuwa ni message tu, message senti tosha kwenu ya kwamba watakuwepo katika mchezo wa tarehe 16, na mkiwasikia hawa tu mambo kazi.
Tukija kwa Pacome, hajacheza mechi ngapi?
Pacome kacheza mechi zote, tofauti ni mechi ya tamasha.
Mechi ya tamasha, si ndio? Kitu kilichomfanya asicheze nini? Ana tofauti gani ambao kitu gani ambacho hatumjui Pacome?
Wameweka akiba ili asipate walau maji.
Wale ni mikwala kaka, kila siku nawaambiaga wale wana mikwala mingi. Ngoja nikufundishe kitu ambacho wao kiufundi watakuwa wamepoteana. Kwanza kesho Pacome atakuwa hana fitness. Sawa? Match fitness atakuwa hana.
Sio mtego huo.
Hakuna mtego wa design hiyo kaka. Wewe umemwona kocha alikuwa kila siku hata akiwa zake Misri alikuwa anamtaja Alassane Kante. Hamkumuona akicheza siku ile japo kwa dakika 10 15 kamweka kwenye fitness match. Sawa? Baada ya hapo anakuja, huwezi kutengeneza mtego kwa mchezaji ambaye hajacheza kabisa. Huo ni uongo, anadanganyana. Yule ni mzee, umri umesogea.
Lakini Pacome ndo yule yule.
Kaka, mimi siwezi kumzungumzia mchezaji ambaye umri umesogea. Pacome ukimwangalia tatuu yake kachora igo lakini anaonekana nyoka. Ngozi imejikunja namna hii. Yani kachora igo lakini anaonekana nyoka. Kwa hiyo mimi siwezi kuhangaika pale na Kamara Nabi na Alassane Kante, sawa, na Pinpin Kamara, unaona bwana, na Mligo. Mimi nina watu ambao wametulia.
Kama Pacome tu safu nzima ya Simba imeshindwa kumkaba, je, huyo Celestine Okwao unaambiwa ni mara mbili ya Pacome?
Kaka, mimi siwezi kuangalia wachezaji ambao hawapo kwenye fikra zangu. Mchezaji ambaye kama kweli ana umuhimu, ana ubora ambao mnauzungumzia na ile heavyweight ambayo mnampa, kafanya nini kwenye mechi za kimataifa?
Sema kaifungia timu ya taifa goli moja.
Ipi? Ipi anacheza na nani? Yaani wewe ucheze na timu ambayo, yani timu ambayo nchini kwao, yani ucheze na nchi ambayo yani ni nchi ya mwisho kwenye soka, uifunge uje useme umefunga, umecheza mpira mzuri.
Lakini tumemuona siku ya wananchi Celestine Okwao ana balaa
Nani? Kafanya kitu gani? Kaka, mimi siwezi kuzungumzia watu hao kaka.
shabiki.
Kaka, hao mimi siwezi kuzungumzia watu hao, mpira hamna kitu.
Labda muogopi kufungwa na Young Africans mara tano mfululizo.
Kitu ambacho kwanza nimefurahi, wamenifunga mara 5 mfululizo.
Umefurahi.
Nimefurahi kwa sababu Wao furaha yao sikunifunga na mimi ni furaha yangu kuwapa wao furaha. Lakini sasa msimu huu kuanzia kesho kutwa kwenye ngao, kuanzia kesho kwenye ngao balaa lake litakuwa ni zito. Si umeelewa? Yaani kuanzia kesho kwenye ngao balaa lake litakuwa ni zito.
Uzito wake utakuwa wapi?
Uzito wake wao wenyewe watashangaa huu uzito umetokea wapi? Unaelewa? Sisi kwa muungano, yani timu tulikuwa nayo lakini muunganiko wa viongozi kwa hatuna. Unaelewa kaka? Muunganiko wa viongozi kwa hatuna. Lakini safari hii kuanzia Mangungu mpaka mashabiki matawi yote tuko kitu hiki.
Kwa alaumiwe nani trip hii ikitokea la kutokea?
Nalaumiwa mimi.
Alaumiwa wewe.
Balaa lote nitalibeba mimi kwa sababu mimi ndo nawaahidi mashabiki.
Unabeba mzigo mzito.
Kaka, wale wakitaka wapate matokeo kesho, mimi nisiwepo uwanjani. Wahakikishe, sawa, wahakikishe wananifunga miguu nyumbani.
Una nini wewe?
Mimi nimeshawaahidi vitu vingi. Niliwaahidi Simba kwenye mechi ya Champions League tukafanikiwa.
Kwenye kamati nini?
Kaka, wakitaka kesho Simba afungwe, mimi nisiwepo uwanjani.
Wewe unaziona ngapi? Kwa sababu inaonekana una majibu ya moja kwa moja.
Hiyo ni surprise kaka. Unataka nikwambie ili waende wakapunguze? Kwa sababu hawa jamaa wanakuwaga wanacheza mpaka mechi inaisha. Mimi nawaambia kabisa kesho naicheza mwenyewe uwanjani.
Kesho nacheza mwenyewe.
Kwa hiyo kwenye yale matokeo ambayo wanapataga ya kiuniuni, kesho hamna. Yaani ili wapate matokeo mimi nisiwepo uwanjani.
Wanasema Yanga ndio ile ile mlioishindwa wanaenda kuwapangia kesho. Achana na maingizo mapya.
Na kauli mbiu ndio ile ile. Hatubadilishi. Tuwarudishe kwenye akili zao timamu.
Kwa wamepotea.
Wao ndo wamepotea.
Na kesho
Yaani kesho ndo watakuja kudai hati ya uwanja, kesho ndo watakuja kudai kwa nini miaka 4 uwanja hujakamilika, kesho ndo watadai kila kitu. Kesho ndo watauliza udhamini wa GSM kwenye kutengeza jezi kaingia lini, mkataba mpya. Kesho ndo wataingia kwenye huo udhamini wao wanaowadanganyaga wao, kwa nini mdhamini akae kwenye jezi ya mashabiki? Kazi ya mdhamini kutoa hela ni kwa ajili ya nani? Sikupata matangazo ili atangazwe. Sasa kwa nini hujamweka kwenye jezi ya mashabiki? Anatangazwa na nani?
Wao wamesahau kuuliza.
Hawajauliza kwa sababu hawana, yani ule utimamu wa akili si umepotea kwa sababu anapata matokeo kwetu na anabeba kombe. Kesho ndo tunarudisha akili zao timamu. Kesho ndo wataanza kumfuatilia vizuri mzee Magoma alikuwa anazungumzia nini.
Unaenda kuwarudisha kwa staili ipi sasa?
Kesho sasa tutakapolipiga lile balaa. Kwanza kaka, naomba kesho usikae karibu na nani, na ile kwenye ile ule ukaribu wa pitch. Usisogee. Na kuomba na kushauri ndugu yangu. Kama una mtoto wako mdogo usije naye uwanjani.
Sasa inaonekana unajiamini sana. M2 Pelo First 11 sasa ambalo anasema ili Yanga atoki, piga ua piga garagaza mamangu Yanga anakufa.
Nambari 1 Musa Pilipili Kamara.
Spiderman.
Namba 2 kama kawaida Show Me The Way.
Baba Esther.
Baba Esther. Namba 3 namtupia mwanangu Mligo. Namba 4 anasimama Nangu. Namba 5 anasimama The Rock. Bwana bwana. Namba 6 anasimama Nabi Kamara. Bwana bwana. Namba 8 pale namtupia Alassane Kante. Upo kaka? Namba 7 naweka Elie Kibisawala.
Kibisawala. Volcano.
Mtu mbadi kabisa.
Tisa.
Namba 9 pale atasimama Selemani Mwalimu kwa sababu yule Lion, Black Lion hayupo. Umeelewa?
Namba 9 na Mwalimu.
Atasimama Mwalimu.
10.
Sawa. 10 atasimama kama kawaida MVP wa ligi ya NBC.
Jean Charles.
Jean Charles Ahoua. Sawa.
11.
11.
Unacheka baba nani huyo?
Hatari! Kopama hiyo.
Nani huyo? Kolpama.
Kolpama.
Nani huyo?
Neo Maema anasimama winga ya huko. Alafu sasa yule Maema anakuwa kuna muda kama anatokea ndani hivi unakuwa uelewi katokea wapi.
Kitaalamu hiyo.
Hiyo ni kifundi. Kuna muda ule Kamara akiwa nani yule Mligo akapanda juu unamuona Kamara kama kaja pembeni unatafutana hiyo.
Ulipomweka.
Kaka nakwambia uzito wa balaa, wewe tulia uone balaa lake. Ndio wataka niwapunguzie kodi.
Wakati huo Nabi Kamara naye anawachanganya.
Muda huo hawaelewi.
Yake anacheza namba ngapi?
Yaani kesho ndo watavurugana. Kilichobaki sisi ni wakurudisha kwenye akili zao timamu.
Kila ukifumba ukifumbua unaona kwenye neti.
Sisi tunajua. Sisi tunawajua. Kocha kashawakataa watu wawili hawataki.
Kwenye hiyo first 11 uliopanga mhurumie Mligo, umemweka kwenye matatizo, anachezwa Zuza kule.
Kaka, kaka, kaka. Bado hapo yule kiungo.
Nani?
Yule kiungo mvunja kuni Hajaingia.
Katakata.
Walimwahidi kabisa baba, kata kata baba, hajaingia hapo.
Yuko kwenye mountain na Kibu Dennis.
Acha baba, acha baba. Mkandaji huyo jamaa kwanza anapoingia uwanjani, Diarra macho yake yote yako kwake. Oya mkabeni huyo asipige, wanamjua.
Alafu eneo la goalkeeping pia unachagua.
Bwana. Jamani, jamani, jamani.
Amna umemkosa sana kwa sababu vilionyesha vidole vya mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Magoli akifanya hivi. Watu wakaitafsiri hamna tumemkosa nne. Sasa labda wewe unaitafsiri vipi na jinsi ambavyo umetupangia? Labda ngapi umemkosa kosa?
Kaka, unataka nikufungulie kodi kaka? Unataka nikufungulie kodi? Sisi mimi nilishakwambia tunaenda kuwarudisha kwenye akili zao timamu.
Bwana, wanataka kuwafanya wasije uwanjani nini?
Sisi uwanjani tunataka waje kwa kwani tokea lini wakaingia uwanjani? Tiketi za bure kesho si hamna? Lini wakaingia uwanjani? Yaani ule uwanja kwanza watajigawa mara tatu. Sawa? Ile robo ya uwanja ndo watakaa wao.
Linapokuja swala la dabi, tumalize na hili. Linapokuja swala la dabi, mashabiki wa Simba Sports Club na wanachama ambao wako nje ya mkoa wa Dar es Salaam, wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya mipaka ya Tanzania, wanakuwa na pressure ya hali ya juu kutokana na matokeo mabovu ambao wameyapata dhidi ya mtani Young Africans mara tano mfululizo. Labda unawaambia nini pengine kuelekea katika mechi ya kesho, kwa kuweka nukta tuweze kumaliza hapo?
Mimi kwanza niwaambie kama umefanikiwa kuamka salama, sawa, siku ya Jumanne ukaamka vizuri, ukala chakula chako kwanza asubuhi, fanya mazoezi sawa, kunywa maziwa kwanza, piga tizi, ukimaliza ingia sasa mchana pale kwenye chakula cha saa 7, kula chakula chako, tulia. Alafu nikuambie mwana Simba uliyeko mkoani, na kuambia tena usile chakula cha usiku. Chakula usiku usile kabisa.
Shukrani sana na nitakutafuta mara baada ya mchezo kutamatika.
Nipo hapa.
Salamu za kocha wa Young Africans Folz, kocha mpya.
Nilimpigaga saba. Historia yangu anaijua.
Akiwa wapi? Kwa wale wasiofahamu.
Alikuwa Horoya. Hawamkumbuki. Sio kwambia hawana utimamu. Hawakumbuki. Alikula saba akiwa na Horoya.
Naenda kurudisha.
Sasa naenda kuwarudisha kwenye akili zao timamu. Kocha wa bei rahisi.
Kocha wa bei rahisi. Shukrani sana.
Shukrani baba.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.